Tulivunja sheria, mkuu wa mkoa, tuwe wa kweli. Sisi viongozi, baada ya kuzidiwa mbinu na wenzetu, tuliamua, walikuwa wanatembea na slogan ya kwamba hapa hakuna soko.
Wanaotaka umeme kwenye vibanda watajiandikisha, lakini kuna maeneo mtakayoyatambua. Mkurugenzi nimemwambia aje usiku wa leo alione kwanza giza. Ukiongea habari ya mwanga wakati wa mchana watu hawakuelewi. Mwambie aje kwenye giza ili wajue mwanga kazi yake ni nini. Kwa hiyo atafika usiku huu ajionee vizuri zaidi ili kuboresha zaidi yale maeneo aliyoyaweka. Wazidi kuainisha namna ya kupatandaza hapa kwenye maeneo haya. Lakini nilitamani vitu vyote hivyo baadaye mvishike ninyi. Ndio maana mna uongozi. Umeme utakaowekwa wote hapa, ile mita ya umeme muwe nao ninyi. Sawa, mjue matumizi yake na namna ya kuhakikisha mnasaidiana kwenye hilo. Lakini jingine kubwa pia, toilet hakuna haja ya kulalamika, vyoo viko hapa na tumeongeza vingine karibu kikamilike. Kwa hiyo ni ninyi kuwa na funguo namna ya kumanage. Mliniambia walikuwa wanatuza 300, nimewaambia apunguze aweke 200. Kwa hiyo atakuja pia leo naye, kesho utaniambia asipopunguza, unitumie ujumbe bana. Huyo ambaye baada ya mkurugenzi kuongea nao.
Kwa nini watu hawaji? Hizo sababu zingine watajua wao.
Mimi najua mojawapo
Nilichokuwa nakijua mimi ni hicho. Ombi langu lilikuwa ni kwa kuwa sisi ni wahangaikaji, watafuta riziki, vipato vyetu ni vidogo bado, na hili soko bado linatubana, halijasimama vizuri. Tulikuwa tunaomba asubuhi tukiamka tunakuja hapa tunafanya biashara, lakini inapofika jioni kama sasa hivi, kwa kuwa soko linaonekana kabisa halina mwelekeo, tukirudi Buhongwa pale kufanya biashara tuwe na amani mpaka pale soko litakapokuwa limesimama, ili tuweze kupata misingi.
kusimama maana yake ni nini kwa nini?
Yaani litakapokuwa limekaa sawa, ambapo mtu ana uhakika nitauza kuanzia asubuhi mpaka usiku, nitakuwa na mteja.
Sisi viongozi, baada ya kuzidiwa mbinu na wenzetu, tuliamua, walikuwa wanatembea na slogan ya kwamba hapa hakuna soko, kwa maana fence ipo, soko letu liko nyuma, bidhaa ilikuwa haionekani. Tukasema ili wateja wetu wazione, na tukakubaliana na wadau wetu, tukazipanga pale nyanya zikawa nyingi, magari yakawa yanawashusha wateja, wanachukua mizigo wanaondoka. Kwa hiyo nyanya leo tulizipanga nje tenga 400 na watu wamenunua kufikia saa 4 zikawa zimeisha, na nikawaita kwenye kikao na nikawaeleza uliotueleza jana.